Na mtazamaji wa ACTV, leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Kama ilivyo ada na kama ilivyo kalenda ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, siku ya leo ni sikukuu ya CAs katika nchi nzima ya Tanzania, katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Na ACTV tuko katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG Mwenge ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Abdiel Muhini, ambapo vijana wa kanisa hili nao wanaadhimisha sikukuu yao ya CAs wakiungana na maelfu ya vijana wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kuadhimisha sikukuu hii ya siku hii ya leo. Kama ilivyo ada, tunakwenda kuzungumza na viongozi wa CAs wa kanisa hili la hapa TAG Mwenge, watuambie katika juma lao ni nini wamekifanya, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwa namna gani wamekuwa mchango wa kulifanya kanisa hili la TAG Mwenge kuendelea kukua na kutimiza mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Mimi ni Samuel Thomas na kusihi sana fuatana nasi katika matukio mbalimbali yanayokujia kutoka katika kanisa hili la TAG Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja tuwasikie viongozi hawa wakizungumza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Onesmo Gerson Molel, ni mwenyekiti wa CS hapa kanisani TAG Mwenge. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni kilele cha sikukuu ya vijana CS Taifa kwa kanisa letu zuri kabisa la Tanzania Assemblies of God. Kipekee nipende kuwashukuru vijana wa kanisa la Mwenge TAG kwa namna ambavyo wamejitoa. Wametoa muda wao, wametoa fedha na mali kwa lengo la kufanikisha sikukuu yetu ambayo kilele chake ni leo. Tumekuwa na matukio mbalimbali katikati ya wiki yetu ya CS iliyoanza Jumatatu na mpaka leo tuko katika kilele chenyewe. Tunawashukuru sana vijana, wamejitokeza kwenye semina, wamejitokeza kwenye ushuhudiaji, pia wamejitokeza kwenda kumtembelea baba yetu mchungaji nyumbani kwake. Kwa kweli kipekee kama mwenyekiti wa CS hapa kanisani, ninawashukuru sana vijana wote kwa namna ambavyo wamejitokeza. Pia ninapenda kushukuru uongozi wa kanisa letu zuri kabisa la Mwenge TAG, mchungaji wetu kiongozi, wazee wa kanisa, mashemasi na washirika wote kwa ujumla wake. Hakika wamekuwa pamoja na sisi. Tumepata michango mbalimbali hata kwa watu ambao sio CS, walikuwa ni CS wa miaka ya nyuma, lakini bado moyo huo wa kuwa na vijana bado upo. Kwa kweli, kwa ujumla wake tunawashukuru na washirika wote wa kanisa letu la Mwenge TAG. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dada Rita Fredi Mwabukusi, ni katibu wa idara ya vijana hapa kanisani TAG Mwenge, Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki yetu ya CAs, na leo ndio kilele cha sikukuu yetu ya CAs. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa katikati yetu kuanzia tulivyoanza. Sisi actually tumeanza Jumapili ya tarehe 29. Tulikuwa tuna semina nzuri ambayo tumefanya Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, na mwalimu wetu na mchungaji Jonathan Ndali alikuwa ni mwalimu wetu katika semina hii. Tumekuwa na semina ambayo tunamshukuru Mungu ametuhudumia kwa jinsi ya tofauti. Then Alhamisi tulikuwa na ushuhudiaji kama jinsi ambavyo Biblia inasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu. Tunamshukuru Mungu, siku ya Alhamisi tulienda mitaani kwa ajili ya kuhubiri mtu mmoja mmoja, nyumba kwa nyumba, na baadaye tulimalizia kwenye kituo cha daladala cha Mwenge Mpakani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii siku. Tuliambatana na mchungaji wetu Abdiel Meshaki Muhini kwenye kushuhudia. Tunamshukuru mchungaji wetu kwa jinsi ambavyo amekuwa katikati yetu, anatutia moyo na anakuwa pamoja na sisi kwa kila kitu tunachokifanya. Siku ya Ijumaa tulikuwa na usiku wa mama na mtoto. Mama yetu, mama mchungaji Dynasty Muhini alikuwa na wakati mzuri sana wa kuongea na vijana wa hapa kanisani. Tulianza saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuhudumia kwenye hii siku. Then Jumamosi tulikuwa tuna usafi kanisani. Baada ya hapo kuna wengine walikuwa wanapika, tulipanga twende nyumbani kwa mchungaji. Huwa tuna kawaida tunakuwa na baba yetu kanisani, lakini tulitamani tukae na baba akiwa nyumbani kama baba na sio mchungaji. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ilikuwa ni siku nzuri sana. Tulikaa na baba yetu na familia yake. Tunamshukuru Mungu kwa vyote ambavyo viliendelea pale. Na baada ya hapo tulikuwa tuna mazoezi ya praise team, Na kwaya zetu ambazo zitahudumu leo, na zaidi ya yote leo ndio kilele. Na katika kilele hiki cha leo tumepanga kufanya vitu vingi sana. Pamoja na kumpa mchungaji wetu zawadi, tulipata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa section, ambao maelekezo haya yalitoka taifa kwamba huu mwaka tufanye mara mbili zaidi. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia. Sisi tumefanya mara mbili zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na pia tumepanga leo tuwaguse wajane ambao wapo hapa kanisani kwa kuwapatia zawadi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hii ratiba ya leo iko vizuri na tutakuwa na mwimbaji mzuri Victor Kakoma kutoka Agape Gospel Band, tuko nao hapa kanisani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana kwenye ibada yetu ya leo na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Glory Joseph Chua. Tunapenda kuwakaribisha siku ya leo katika sikukuu ya vijana CAs ambayo ni Mungu ametusaidia kufika salama. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi sana leo. Tunawakaribisha wote, karibuni katika sikukuu yetu. Asante. Sisi kama vijana tunachangia ukuaji wa kanisa kwanza kwa kuenda kushuhudia watu mbalimbali mitaani, kwa kumtia moyo mchungaji wetu, pamoja na kutoa sadaka kwa ajili ya kuendeleza huduma yetu, ikiwa ni pamoja na kwenda kuhubiri sehemu mbalimbali.
Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema Lucas Tumbo. Kwa kweli nimebarikiwa sana, sikukuu yetu ya CAs imeenda vizuri, tumefurahi, kulikuwepo na waimbaji hivyo, yani vitu vingi. Kwa kweli nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana. Pia nawakaribisha vijana ambao hamji kwenye chama, karibuni sana siku ya Jumanne. Hivyo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu. Amekuwa akitusapoti sana kama vijana. Tumemwona Mungu kupitia mchungaji wetu. Kwa kweli tunampenda sana.
Kwa majina naitwa Lucas John Charles, ni mshirika wa kanisa la TAG Mwenge, ambapo ndipo sehemu ninayoabudia. Na siku hii ya leo ni siku nzuri sana, siku ya sikukuu ya vijana, na itakuwa ni sikukuu nzuri sana kwa sababu iko kwenye maandalizi mazuri sana, na viongozi wetu wameweka mkakati mzuri wa kuifanya sikukuu ifane. Kama mnavyotuona sisi vijana tumependeza, ni tuko kwenye maandalizi hayo. Tunamshukuru Mungu. Pia kutakuwa na maadhimisho ya tangu kuanzishwa kwa kwaya ya vijana ya CS mpaka kufika siku ya leo, ina miaka 14. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa kuisaidia kwaya, na itakuwa na uhamasishaji kwa ajili ya changizo kwa ajili ya kufanya video shooting, na mpaka sasa imeshaanza kushuti video nyimbo 3. Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni nzuri sana na itakuwa live. Bwana asifiwe.